Niambie.
Salamu unajua sasa salamu si ati ni ya kununua.
Naona umebeba gas. Salamu inakuanga tu ya bure.
Haiwezi ya kununua.
Sasa umebeba hii kitu unapeleka wapi ndugu yangu?
Sasa nakwambia, mimi unajua ile kampuni ilikuwa nafanya ili collapse.
Ile collapse.
Na sasa ikakuwa kwa nyumba sina lolote.
Eh. Na una chochote.
Sina.
Eh. Sasa naona hii ni M-Gas.
Sasa mimi ni sasa hii ni M-Gas.
Eh. Na sasa pale si umepita kwa nani pale? Ulikuwa unapeleka wapi?
Hapana, hii unajua ni ile ya kulipia kidogo.
Hii ni ile ya kulipia.
Lakini sasa napata sina kitu, nilikuwa nimetoka mahali juu hata kwa nyumba mahali nimetoka hakuna network.
Eh.
Kwa tu nitoke tu at least nitoke ndio nipigie watu wa NHIF.
Ati watu wa NHIF.
Si hapo nawekanga pesa zangu kwa NHIF. Njue sijaingojeka kutoka Januari.
My dear, hebu shika tano. Huyu jamaa anasema ni kwani watu wa NHIF wanajazanga gas?
Nakwambia sasa unajua sasa hiyo ni pesa yangu nawekanga hapo na sijaingojeka kutoka Januari.
Nashangaa.
Hakuna mahali nishaiumwa na mwili.
Kwani wewe ni mshamba aje unajaziwa gas na NHIF?
Na NHIF surely.
Wewe enda ukafunge kuku. Ondoka.
Hebu nione hii kadi ya hii nini?
Sasa hata niko na kadi.
Acha nione hii kadi inasema.
Kadi niko nayo hata lakini hapa niko na kama niko na wait, sijui ka waiting. Lakini unajua sasa hiyo namba ya NHIF iko
Ya waiting eh. Eh. Sasa ndugu yangu, kuna swali, wacha tukuje straight the point. Umesema unalipanga pesa ya NSSF na unalipa pesa ya NHIF.
na NHIF. Na kwanza za hiyo NHIF.
Na pesa zako zote umeziacha ziko huko NSSF na NHIF, si ndio? Sasa pesa ya NHIF inakuanga ni pesa ambapo wakati unakuwa mgonjwa, wewe na familia yako mkiwa wagonjwa, mkienda hospitalini inawasaidia kulipa hiyo ada ya matibabu, si ndio? Hiyo inaitwa NHIF, si ndio? Na NSSF naye ni pesa ambazo unaweka ni malipo ya uzeeni. Wakati utazeeka, hii ndio pesa ambayo unaweka pale wakati wa uzeeni, utapewa hizi pesa zikusaidia wakati umeretire. Inaitwa retirement pension, si ndio? So sasa hiyo hakuna mahali inaingiliana na hii ndugu yangu. Kama sasa ni hii not unless nikusaidie 50 bob ama nikuwekee 50 bob kwa simu nikulipie. Alafu sasa ndio ufanye namna gani? Wewe uendelee kupiga. Na hiyo itolewangi kwa nyumba ndugu yangu.
Sasa mimi
Sasa ukitoa kwa nyumba na hiyo haijazwangu itakuwa namna gani?
unajua sasa shida ni nini? Haijafikia mahali ya kuanza kukuomba 50 bob.
Eh.
Kwanza ndio nijue kwamba ni kweli mimi hata labda unisaidie na simu yangu yako niwapigie sababu niko na namba yao ya NHIF kwanza.
Eh. Uko na namba NSSF?
Nijue kama wanaweza nipea hiyo 20 bob kwanza
Eh. Unataka sasa kupiga simu?
ama kuko aje?
Mama watoto.
Hebu nipe simu.
Hebu enda pale, huyo nani ameenda na simu yangu akakupatia ulete kwanza tusaidie huyu mtu. Amsaidie simu. At least tuone kama tunaweza saidia huyu mtu.
Unajua mimi nashindwa.
Sasa wewe ndugu yangu, surely wewe hujuangi mambo ya NSSF na NHIF. Na hii ni M-Gas haitolewangi kwa nyumba.
Hiyo ni account yenye nimeweka.
Hii haitolewangi kwa nyumba. Hii ni wale watu wa M-Gas, wanatoka M-Gas, wanakuja, wanakubadilishia hii, wanakupatia ingine, alafu sasa ndio unafanya namna gani? Ndio una nini?
Unajua sasa hawawezi kuja kama sina hela. Sasa ndio nilikuwa na, unajua shida inaweza ikakutuma mahali hata wenye hujui. Unaweza tumwa hapa na shida uende police station ukawaambie nipakulieni chakula nikule. Sababu njaa ndio imekutuma police station na unjakosa ni njaa imekutuma.
Eh.
Unaona?
Lakini ndugu yangu, sasa hiyo tu ndio mimi naweza kuambia, sababu haiwezi ikakusaidia.
Sasa hiyo ni shida imenituma sasa. Haya, fanya hivi sababu wewe nimeona wewe ni msamaria mwema na wewe hatujajuana leo.
Yeah.
Wewe umekuwa mtu yangu kabisa. Hatujajuana leo.
Eh.
Nisaidie tu na hiyo 50 hapa.
50.
Niwekee kwa simu yangu.
Kwanza ile simu ndio umeniletea.
My dear, simu ndo hiyo. Eh.
Na unaacha simu yangu mbali hivyo sana.
Pole.
Si uko na hiyo namba ya watu wa NSSF na NHIF?
Si niko nayo.
Hebu wapigie usikie vile watasema.
Mimi niko nayo.
Eh.
Kwanza inaanza na 07 something. Acha nikuonyeshe.
Hiyo ni ya customer care.
Ngoja tu. Customer care.
Nataka mwenyewe uhakikishe. Unajua sasa hivi nikiendelea na kukuelezea hautaelewa. Inaingia? Inaitana?
Hello. Hello NHIF customer care.
Hebu songea karibu my dear, usikie hii story. Wacha tuisikizie hapa karibu.
Kwa majina naitwa Mzee Kiatu, mimi ni member wa NHIF. Mimi nilijaza NHIF yangu na mimi ulipa hiyo NHIF.
Niambie.
Salamu unajua sasa salamu si ati ni ya kununua.
Naona umebeba gas. Eh. Salamu inakuanga tu ya bure.
Haiwezi ya kununua.
Sasa umebeba hii kitu unapeleka wapi ndugu yangu?
Sasa nakwambia, mimi unajua ile kampuni ilikuwa nafanya ili collapse.
Eh. Ile collapse.
Na sasa ikakuwa kwa nyumba sina lolote.
Eh. Na una chochote.
Sina.
Eh. Sasa naona hii ni M-Gas.
Sasa mimi ni sasa hii ni M-Gas.
Eh. Na sasa pale si umepita kwa nani pale?
Ulikuwa unapeleka wapi?
Hapana, hii unajua ni ile ya kulipia kidogo.
Hii ni ile ya kulipia.
Lakini sasa unapata sina kitu, nilikuwa nimetoka mahali juu hata kwa nyumba mahali nimetoka hakuna network.
Eh.
Kwa tu nitoke tu at least nitoke ndio nipigie watu wa NHIF.
Ati watu wa NHIF.
Si hapo nawekanga pesa zangu kwa NHIF. Njue sijaingojeka kutoka Januari.
My dear, hebu shika tano. Huyu jamaa anasema ni kwani watu wa NHIF wanajazanga gas?
Nakwambia sasa unajua sasa hiyo ni pesa yangu nawekanga hapo na sijaingojeka kutoka Januari.
Nashangaa.
Hakuna mahali nishaiumwa na mwili.
Kwani wewe ni mshamba aje unajaziwa gas na NHIF?
Na NHIF surely.
Wewe enda ukafunge kuku. Ondoka.
Hebu nione hii kadi ya hii nini?
Sasa hata niko na kadi.
Acha nione hii kadi unasema.
Kadi niko na hata lakini hapa niko na kama niko na wait, si ka waiting. Lakini unajua sasa hiyo namba ya NHIF iko
Ya waiting eh? Eh. Sasa ndugu yangu, kuna swali, wacha tukuje straight the point. Umesema unalipanga pesa ya NSSF na unalipa pesa ya NHIF.
na NHIF. Na kwanza za hiyo NSS.
Na pesa zako zote umeziacha ziko huko NSSF na NHIF, si ndio? Sasa pesa ya NHIF inakuanga ni pesa ambapo wakati unakuwa mgonjwa, wewe na familia yako mkiwa wagonjwa, mkienda hospitalini inawasaidia kulipa hiyo ada ya matibabu, si ndio? Hiyo inaitwa NHIF, si ndio? Na NSSF naye ni pesa ambazo unaweka ni malipo ya uzeeni. Wakati utazeeka, hii ndio pesa ambayo unaweka pale wakati wa uzeeni, utapewa hizi pesa zikusaidia wakati umeretire. Inaitwa retirement pension, si ndio? So sasa hiyo hakuna mahali inaingiliana na hii ndugu yangu. Kama sasa ni hii not unless nikusaidie 50 bob ama nikuwekee 50 bob kwa simu nikulipie. Alafu sasa ndio ufanye namna gani? Wewe uendelee kupiga. Na hiyo itolewangi kwa nyumba ndugu yangu.
Sasa mimi
Sasa ukitoa kwa nyumba na hiyo haijazwangu, itakuwa namna gani?
unajua sasa shida ni nini? Haijafikia mahali ya kuanza kukuomba 50 bob.
Eh.
Kwanza ndio nijue kwamba ni kweli mimi hata labda unisaidie na simu yangu yako niwapigie sababu niko na namba yao ya NHIF kwanza.
Eh. Uko na namba NSSF?
Nijue kama wanaweza nipea hiyo 20 bob kwanza nilipe.
Eh. Unataka sasa kupiga simu?
Ama kuko aje?
Mama watoto.
Hebu nipe simu.
Hebu enda pale huyo nani ameenda na simu yangu akakupatia ulete kwanza tusaidie huyu mtu. Akusaidie simu. At least tuone kama tunaweza saidia huyu mtu.
Sasa unajua mimi nashindwa.
Sasa wewe ndugu yangu, surely wewe hujuangi mambo ya NSSF na NHIF. Na hii ni M-Gas haitolewangi kwa nyumba.
Hiyo ni account yenye nimeweka.
Hii haitolewangi kwa nyumba. Hii ni wale watu wa M-Gas, wanatoka M-Gas, wanakuja, wanakubadilishia hii, wanakupatia ingine, alafu sasa ndio unafanya namna gani? Ndio una nini?
Unajua sasa hawawezi kuja kama sina hela. Sasa ndio nilikuwa na, unajua shida inaweza ikakutuma mahali hata wenye hujui. Unaweza tumwa hapa na shida uende police station ukaambie ukawaambie nipakulieni chakula nikule. Sababu njaa ndio imekutuma police station na unjakosa ni njaa imekutuma.
Eh.
Unaona?
Lakini ndugu yangu, sasa hiyo tu ndio mimi naweza kuambia, sababu haiwezi ikakusaidia.
Sasa hiyo ni shida imenituma sasa. Haya, fanya hivi sababu wewe nimeona wewe ni msamaria mwema na wewe hatujajuana leo.
Yeah.
Wewe umekuwa mtu yangu kabisa. Hatujajuana leo.
Eh.
Nisaidie tu na hiyo 50 hapa niwekee kwa simu yangu.
50. Kwanza ile simu ndio umeniletea.
My dear, simu ndo hii. Eh.
Na unaacha simu yangu mbali hivyo sana.
Pole.
Si uko na hiyo namba ya watu wa NSSF na NHIF?
Si niko nayo.
Hebu wapigie usikie vile watasema.
Mimi niko nayo.
Eh.
Kwanza inaanza na 07 something. Acha nikuonyeshe.
Hiyo ni ya customer care.
Ngoja tu. Customer care.
Nataka mwenyewe uhakikishe. Unajua sasa hivi nikiendelea na kukuelezea hautaelewa. Inaingia? Inaitana?
Hello. Hello NHIF customer care.
Hebu songea karibu my dear usikie hii story. Wacha tuisikizie hapa karibu.
Kwa majina naitwa Mzee Kiatu, mimi ni member wa NHIF. Mimi nilijaza NHIF yangu na mimi ulipa hiyo NHIF yangu inakuanga na pesa mingi na sijai ngojeka. Na sasa nilikuwa nauliza kama mnaweza nisaidia na 20 bob, mtoe tu kwa hiyo akaunti yangu ya NHIF, mnisaidie tu niende nikalifili ngazi yangu ya M.gas.
Hii anakuanga kama wa simu. Mtu anapigia watu wa NHIF simu ati wampatie pesa. Mzee Kiatu unakuanga serious.
Kwa hivyo haiwezekani juu nimekuwa na mjamaa mwingine hapa akaniambia eti hiyo inasimamia tu ugonjwa peke yake. Siwezi zaidika hata ngazi yangu ikiisha nileta nitafute kuni ama tu nilale njaa. Ndio hata huyu jamaa niko na yeye hapa. Kwa hivyo inakuanga hivyo.
Sasa Wewe hata tu ni bure.
Ni kweli nimekubali.
Wacha nikupe.
Nimekubali. Kumbe ni kweli.
Wewe hata huna pesa.
Kumbe ni kweli.
Wacha nikupatie 100. Ile 50 itabaki hapa.
Eh?
Uende ukanunue mboga. Enda ujaze na enda uweke ya 50.
Ai. Eh.
Ya 50 bob.
Alafu hiyo ingine ukanunue mboga.
Hapana. Unajua vile nitafanya? Sasa si nitanunua.
Nipe simu yangu kwanza mzee Kiatu, wewe sikuoni vizuri.
Sorry, unajua sasa vile nitafanya? Juu sasa yao ni wanakuja kulifili kwa nyumba. Mimi nitairudisha na ninunue credit ambao hapa. Sasa wakikuja mimi niwapikie kwanza na niwatumie 20 bob kwa simu, si ndio?
Nawapigia. Sasa wewe unaweza beba hii mzigo wako uende naye.
Asante. Acha niingie mahali ni nini hapa.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Sawa?
Haya.